Huyu ndio hajaingia ndani, ndio huyo.
So ladies and gentlemen, utashangaa ukiambiwa kwamba hili ndilo jiji kuu la nchi ya Kenya. Yaani huno ndio mji mkuu wa nchi ya Kenya. This is the capital city of Kenya. Nimezungumza mara 50 nadhani hapo.
Naona hii Shell iko hapa Wilson Airport hapa karibu na T-Mall. Nairobi, ku Nairobi man. Ku Nairobi. Kwa pikipiki yangu imeenda, wallahi billahi. Na imelala saa ngapi? Hadi imeilemea wallahi.
So ni kisanga kilichoweza kutokea hapo jana, ambapo ilikuwa ni masaa ya jioni kama sikosei, mida ya saa 2 kuelekea pale, ambapo mvua nyingi iliyoweza kutarajiwa nchini Kenya, ambapo wale ambao wanatabiri mvua ambao wanajiita astronomist waliweza kutabiri mvua na kuielezea jamii na kuelezea umma na raia wa nchi ya Kenya kwamba wanatarajia mvua mwanzoni mwa mwezi wa tatu. Hivyo basi mvua iliweza kuchelewa kwa takriban siku 4. Siku ya tano ilianza kunyesha na ikawapata wananchi wa Kenya mahali ambapo hawakuwa wametarajia. Maji yalitapakaa kila mahali, maji yalijaa kwenye mabarabara na sehemu ambazo zilikuwa zimeambiwa kwamba mvua itanyesha ndiko kule kule ambako mvua hino ilinyesha. Lakini cha maajabu na cha kushangaza ni kwamba viongozi niseme hawakuweza kujitayarisha na hawakuweza kuwa tayari kwa hino mvua, na sio mvua tu ya mara hii, japo hata mvua ya miaka iliyopita pia habari ilikuwa ni hii. Swali ni je, ni njia gani ambayo inaweza kutumika ili mradi mvua zinazonyesha kwenye miji kama hii mikubwa mikubwa zisiharibu taratibu ya miji, ama mvua zinazonyesha kama hivi ama mvua inaonyesha kama hivi, haya maji yote ambayo yanapotezwa ama haya maji yote ambayo yanaharibu biashara ndani ya Nairobi, ni jinsi gani ambayo yanaweza kutumika maji yale yale na kusaidia sehemu nyingine ambazo zinahitaji maji kwa wingi. Kikweli kabisa mimi nimeshtuka kuona maji mengi yanachezewa ama yanaharibiwa, wakati kunazo sehemu nchini Kenya ambazo zinahitaji maji kwa wingi sana, lakini mvua hii haikuweza kunyesha sehemu ile, na kule ambako wametosheka na maji ndio mvua inanyesha na maji yanashindwa kukingwa ili yaweze kusaidia sehemu tofauti tofauti. Tuko na serikali pia ambayo kuna serikali nzima kama serikali ya nchi na vile vile pia kuna serikali ambayo ni serikali ya kaunti ya Nairobi. Wote wawili hawakuweza kusaidia janga hili, na mpaka sasa tunavyoarifiwa ni kwamba kunao takriban watu ambao hawazidi watatu ambao wameaga dunia tayari kupitia kisanga hichi kiliweza kutokea jana cha mfuriko wa maji ambayo yamesababishwa na mvua ndani ya Nairobi, na kunao baadhi pia ambao wako hospitalini kwa sasa ambao wanaendelea kuuguza majeraha ambao waliyapata kutokana na msongamano wa maji haya. Kuna uharibifu wa mali nyingi sana wa fedha ndefu ambazo zimeharibika mpaka sasa. Kuna wenye magari ambao mpaka sasa wameshindwa kutoa magari yao sehemu ambayo yalikuamia ama yalikwama kwenye maji yale ya mvua. So
Hapana. Hiyo ni stima zimepotea.
Tu akiprotect sisi wote tu aki. Mimi naona tu aki.
Hebu ona wase.
Aki babe, hii Mercedes iko hapa iko karibu kuingia kwa maji yote kabisa.
Eh? Hebu fungua
Eh, babe, naonyesha watu
Guy. Ona.
Aki Mungu tu amlinde aki hii yake najua aki imejaa maji ndani.
Sasa noma ni
Hata hawezi rudi nyuma, hawezi enda mbele, hawezi yani
alafu sasa unaona kaa kuna hiyo gari yenye hawa wase wamesaidia. So I think maji imeingia, I think kwa engine. Unaona? Mungu tu saidia watu wako.
Kama kuna mama tumetoa pale kwa gari kama amededi pale kwa ile pastor niko pale mbele. Unaona?
Alikuwa anaendesha.
Alikuwa anaendesha. Akasema hata asha gari. Huyo mama amekufa. Kuna watu wanne wameenda na hii mto. Leo hii. Hawa watu mimi I salute them. Juu wameokoa mama pale na wameokoa mama wengine pale. Watu wawili wametolewa kwa huu mto.
Ule mwenye alikuwa ameshikilia.
Pale. Kuna mama ametolewa pale kwa huu mto. Na mama mwingine pale.
Na driver wa hii gari bado.
Huyu
Driver wa hii gari ameenda kutolewa maji hapa ndani kwa mpoto mpoto.
wameenda. Sasa angalia. Sasa shida sasa hebu angalia hii barabara. Huwezi ukasema kama kuna lami.
Au Red Cross inakuja masaa mbaya, wakati tushaokoa watu ndio wanakuja huku hivi.
Sasa wakati tumeokolea watu. Sasa wanakuja kufanya.
Wanakuja kutufanyia nini?
Wanakuja kufanya
Wakati tumeokoa watu ndio wanakuja.
what for?
Watu hawakuweza maybe kuruka vile maji ama kulienda aje?
Alafu anahesabu watu.
Kuna wenye walijaribu kuruka, wengine maji kawabeba.
Basi ilikuwa na watu.
Sasa unaona kama hii basi ilikuwa imefunikwa.
Kuna basi kama hii ilikuwa na watu hii.
Unaona hii basi hii ilikuwa imefunikwa.
Ilikuwa imefunikwa hii. Kuna watu.
Wamejaa.
Hii basi ilikuwa imefunikwa. Hii. Unaona? Na sio hii peke yake. Hii gari angalia, angalia, angalia.
Alafu hii maji ilikuwa inapita hapa kwa
Haikuwa inaonekana hii.
Wewe kuja hapa, kuja hapa tu. Kuja hapa. Angalia, angalia, angalia mahali makaratasi iko. Hii gari ilikuwa imefunikwa hii.
yote.
Imefunikwa hii.
Na mama ako ndani.
Na kuna mtu ndani.
Gari iko Sasa nasema serikali iangalie hii mambo.
Hiyo ungeiona hii. Hiyo iko inaona. Sasa me I don't know whether we have government or ni kama is this the way heading to Singapore?
Drainage Hadi mwenye gari hatujui kama imefunikwa na maji ama kwa wapi kwa saa hii. Lakini wale
Is this the way heading to Singapore? For sure. We don't have government, hatuna serikali. Because kama tungekuwa na serikali ingekuwa inaangalia mambo ya sewer line na drainage. For sure. Kama hauangalii maslahi ya mwananchi, unaangalia nini? Kama sio tu kupora nchi, corruption, kama sio kwa mambo tu ya kujipenda, yani kujipenda na kupenda pesa. For sure. What are government, yani serikali inatusaidia na nini? Isipokuwa tu ni kupora, kuiba. Just have a look. Gari kama hii ikikuja kufunikwa na maji, mto ilikuwa wapi? Tuko na shida Nairobi. Sitaki kuongea sana, msikujua usiku.
Sawa sawa.